Asante sana, asante sana. Mimi ni Kennedy Songa Songa, Migori County, Uriri Constituency, North Kanyamkago Ward. Mimi nataka kusema leo hii naona kama kuna mtu anatoka Homa Bay County na mwingine anatoka huko Siaya, Elisha. Huyu Odoyo, sijui Odoyo yeye anatusi baba Raila Amolo Odinga. Anasema kuna kitu Raila Amolo Odinga amesaidia naye sana sana, anasema Luoland. Nataka kumwambia hivi. Yeye akiona Raila Amolo Odinga hakuna kitu amesaidia naye watu. We mwenyewe umesaidia watu na nini? Eh? Unataka Raila Amolo Odinga zai na bibi yako ndio ujue Raila Amolo Odinga anasaidia watu? Eh? Unataka Raila Amolo Odinga azae na bibi yako ndio ujue Raila Amolo Odinga anasaidia watu? Unaongea mbaya sana. Jana niliona ukiongea kwa social media ati unajigamba unapiga kifua. Unapiga kifua wapi bwana? Unapiga kifua wapi? Saa hii ukisikia chura imetoka kwa maji ikasema ati crocodile imeattend, kubali imeattend. Kubali hiyo kitu imeattend. Juu wewe unakaa kwa land, ukae kwa maji. Lakini wewe unaongea mbaya, unasema mara wewe kazi yako ni kutaja tu Raila Amolo Odinga kila mahali. Wewe uko kwa UDA, unatusaidia na nini? Unatusaidia na nini? Christmas ilikuwa ulipewa Kenya nini? Eh? Hata Ruto aliona akasema wacha aenda kule na Wakale. Alikuwa na Wakale. Lakini nataka kumwambia wa Kenya, Wajaluo ndiye backbone ya hii uchumi ya Kenya. Kama si Wajaluo Kenya si Kenya. Wajaluo ndiye backbone ya Kenya. Kwa politics, kwa sports, kwa siasa, kwa kila kitu. Mpaka kwa raha. Sisi tuko mbele. Kama unataka kujua sisi ndio tunatoa uchumi, sasa hakuna jam Nairobi. Hakuna jam. Sasa hata jam Mombasa hakuna, Njogoo hakuna jam. Mombasa hakuna jam. Thika hakuna jam. Wajaluo wameenda home. Gari zimebaki tu kwa barabara ni wa Probox. Sisi ndio watu wa tumeshika, sisi ndio backbone ya tax. Vile Ruto na Ruto unafanya kazi. Ongeza tax tena. Sisi hata ongezi kwa ngapi baba, tutatoa na tutaenda home. Mimi niliingia asubuhi na nikirudi nimelipa karibu 3000 na niko hapa. Sasa hapa ni wapi? Hapa ni Nairobi. Na nilienda na familia na nimerudi nao. Na wengine bado analia hapa na anatoka hapa Ukambani. Hataki kuenda hapa tu. Hapa tu mahali unaenda mguu hati imeongezwa na 50. What is that? Lakini kitu Ruto alifanya mbaya, Ruto anachukua tu Wakale ndiye anaenda anasema anabaia wao Christmas. President hafai kupea community yake peke yake Christmas. Apea Kenya mzima. Kama hana pesa, wish Kenya mzima Christmas. Mama mboga hata sasa hata chumvi hawakupewa. Wako wapi? Wataparara milele na milele. Nataka kumwambia Raila Amolo Odinga, baba, anza kujipanga. Nataka kumwambia Kalonzo pia. Kalonzo, tunaomba usupport Raila mara once tu. Usijali, mwanaume ni kuvumilia, uvumilia. Support baba, akisafaulu 2027 atafanya kazi 6 months alafu anakuachia uingie. Na sisi kama watu wa Azimio, mimi tutasimama na raia, hati kui ngumu tutasimama na raia bado. Machogu, unasema after 2 weeks uta release result ya KCSE. Kama ya KCPE ndio wengine hata hawajapata calling letter saa hii. Eh? Na January imefika. Hatujui wewe umepanga aje na Wakenya. Wakenya wanalia na jina yako sana. Wewe ndiye nimepata Mkisii failure kuliko Wakisii wote. Kisii failure, umefail. Umefanya Kenya wa fail side ya education. Hakuna kitu inatusaidia nayo. Hakuna kitu inatusaidia nayo hata moja. Mimi mafans wangu wote, mimi ni Kennedy Songa Songa. Umejua Christmas tunanga maneno mingi. Tunaongea tu kidogo tu. Wakenya wajue tuko sawa. Mimi nimewish watu wangu Merry Christmas and Happy New Year. Mimi niko sawa, niko gangari. Na coming next year tutaanza mkutano na baba. Tutaanza Mombasa huko. Watu wa Coast this time round tutakuja coming 2024. Tutakam, lakini Wakenya wajue ule Yesu alizaliwa ni Yesu ya Wajaluo. Yesu alizaliwa ni Yesu ya Wajaluo. Sisi umejua ni descendants wa Jesus, ya Joseph, the father of Yesu Kristo. Kama unataka kujua, Wajaluo ndio wanatengeneza furnitures kama kitanda, kama meza, kama kiti. Kama ni uongo, jaribu kuingia hapa Doni. Unaweza enda Mombasa Road, along Mombasa Road utapata Omera ndiye anatengeneza vitu hapo, vitu sawa sawa. Unaweza enda Kariakoo. The father of Jesus alikuwa carpentry. Wajaluo ndio wanafanya kazi ya carpentry. Yaani unajua mtu. It means Yesu alikuwa ndugu yetu na alizaliwa tena. Alizaliwa tu kwa moyo ya Wajaka, si kwa ubaya, lakini wengine watakuja. Mimi nataka kumwambia Wakenya, wacha tupendane. Usione mwenzako useme wewe ni Mkikuyu, useme wewe ni Mjaluo, useme wewe ni nini, useme wewe ni oh. Alafu ya mwisho nataka kumwambia Daddy Owen, wacha kuchukua bibi ya Kimbikimbi. Wacha kuchukua bibi ya Kimbikimbi. Kimbikimbi analia na jina yako. Umechukua mtoto ya president Salim Ruto umechukua, na hiyo ni wife ya Kimbikimbi. Kimbikimbi ni mgonjwa utahara, hata wewe pia. Kimbikimbi ni mgonjwa utahara. Kimbikimbi atajinyonga na jina yako. Nataka kumwambia Ruto, Ruto, kama kuna vile umekula pesa ya Kimbikimbi na umekataa msichana yako Kimbikimbi asimuoe, tutakustaki kwa Hague direct, hakuna kitu ingine. Kimbikimbi analia, Daddy Owen amechukua msichana demu wake. Daddy Owen hakuna kitu imeshinda na Kimbikimbi. Mimi kama ndugu ya Kimbikimbi mkubwa Kennedy Songa Songa, tutakustaki ama kutoka leo hii tunaenda kukuwa na committee. Na chairman ya committee ni Nuru Okanga. Okanga najua atachair hiyo meeting very well. Roboya Okanga, Okanga na Ruto ni maji na mafuta. Sijui utapeleka hawa wawili wapi. Juu Ruto akiona tu Okanga kwa meeting ataita DCI. Sasa Kimbikimbi lazima uvumilie. Huyu dem tutang'ang'ana naye, lazima rudi. Usijali na usikuwe na wasiwasi. Daddy Owen amefanya Kimbikimbi asikule Christmas kama ako na amani. Amechukua bibi yake akaenda nayo Salim Ruto. Kimbikimbi analia na mimi pia shemeji analia na ameenda. Niko na huzuni sana. Asanteni, asanteni wa Kenya. Happy New Year ikifika, kama uko na kitu kula na mwenzako, mwenzako asikule na mwingine unaangalia, itakuwa mbaya sana. Nasema sisi kama wanabunge tuko na matanga. Tunaenda Siaya tarehe 12, tuko Siaya na itakuwa Monde Sore. Monde Sore ni kitu smart kwa Kijaluo. Wajaluo wote tushikane, Wakikuyu wote tushikane, Wakale wakuje, Wakamba wakuje. Coming 27 tutoe Ruto, alafu tu celebrate. Asanteni, asanteni sana.